Ni kutokuwepo kwa mahusiano mazuri ya wanandoa.
Kivipi?
Qur'ani inasema waashiruhunna bil ma'ruf, lakini aya nyingine hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, yani kaeni na wanawake kwa wema, lakini wao ni vazi kwenu na ninyi ni, yani vaaneni.
Naam.
Kuvaana hapa mwalimu ni kuvaana kimwili na kihisia. Tuvaane kimwili na kihisia, ndio makusudio.
Na kihisia. Naam.
Sasa leo mahusiano ya mke na mume yamekuwa ni ya kitemi zaidi.
Kivipi?
Alitaraji mwanamke ili auone wema, aone kuvaana kimwili na kihisia. Kuna vitu vinawalea wanandoa. Unajua, unapozungumzia dhana ya mapenzi ni maneno matatu brother: kuamsha hisia, kusisimua hisia na kuzilea.
Naam.
Yaani mapenzi ni kuamsha hisia za mke, alafu kuzisisimua kila wakati ziwe moto moto, zisifubae, sababu ndo mtaji wa mke na mume kutendeana, yani kufanyiana yale mambo ya haki.
Moto moto. Zisibaya
Lakini ni kuleana, hizi hisia zilelewe. Kwa lazima kuwe na vitu vinavyoamsha, kusisimua na kulea hisia. Sasa
Vinaamsha, kusisimua na kulea.
na kulea
Maanake kimoja kikipoza, kuna sehemu kutaharibika kule.
yani si lazima tuamshane hisia alafu tusisimuane.
Naam.
Kusisimuana zile hisia zilizokuwepo, kuwe na vitu ambavyo vitasababisha kila mtu awe hewani, yani ule mdadi ama ile
Sasa yani ndoa ule moto ule usiwe unazim.
usirudi chini.
Naam, naam.
Lakini pia tulee sustainability ama durability, yawe mapenzi endelevu, yasiwe ya zimamoto.
Lazima moto.
Sasa kuna vitu vinadhamini ndoa ili mapenzi hayo yadumu, jambo ambalo wanawake walitaraji wakutane nalo kwenye maisha ya ndoa hawaoni, badala yake wanaoshuhudia utemi. Kwa mfano matembezi ya pamoja.
Kama lipi?
Ilikuwa kawaida Mtume swalla salam akitoka toka na Bi Aisha wakitembea pamoja, wakimbizana hivi na hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanatembea pamoja. Sisi tunasubiria siku wapenda nao shekhe, tunatoka tunatembea pamoja.
Sisi ukiona tunatembea pamoja bado tunakwenda kuzika
Tunaenda kumtembelea mama mkwe.
ama tunaenda shamba tena, ongozana nyia kufokeana, wewe twende huko na kuacha.
Na kuacha.
Ukiwaona tu watu barabarani unajua wale hawaelewani wale.